Mwenzangu, kanga hii hapa, boxer hii hapa, mzigo huu hapa.
Unogewe na shemeji.
Yaani ni hivi.
Mm.
Kuna unajua wanaume wana mazoea fulani kwamba yani wana mazoea hayabadilikagi.
Mm. Mm.
Kwamba yeye alishazoea akiondoka asubuhi labda naenda kazini.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ni wanaume wote naona, sio mmoja. Kwamba kashajiwekea sasa hivi mimi sinaenda kazini saa 12.
Mm.
Nikirudi, yani tuseme sio mazoea, ni ratiba yake. Na hiyo ni ratiba ibadilishwi hizo.
Mm. Mm.
Si saa 11 naenda kazini asubuhi, saa 12 sijui.
Eh.
Narudi sijui saa 1.
Eh.
Ameshazoea si yani akirudi umempokea. Cha kwanza si anataka kuoga.
Eh. Eh.
Akimaliza kuoga si anataka enda meza ya chakula ale.
Eh.
Akimaliza kula tayari kashazoea ni anachukua gazeti lake anasoma, alikuja nalo sijui lipo anasoma.
Eh. Eh. Eh.
Akimaliza pale kashazoea tayari ni anaingia wapi?
Aingia kulala.
Kulala.
Eh.
Haya, kuna mawili. Aingie kulala siku hiyo kachoka, asitake unachokitaka wewe.
Mm. Kwa kumbe akiingia haulizi hata mnaendeleaje, hana muda wa kukaa na wewe apige story akuulize bana, leo kazini nimepata hiki na hili.
Ratiba zake za nyumbani atazifanyaje?
Eh.
Atazimaliza saa ngapi?
Eh.
Sio kweli. Yeye anakuuliza wewe tayari kula hauli.
Eh.
Ndio maswali yao. Hauli hapa ndani. Wewe hapa silipi kodi. Au labda wewe hapa ndani kuna kitu gani umekosa?
Umekosa nini?
Umekosa kitu gani? Hata nikiukosa mwili wako pia nimekosa.
Eh, inabidi uwe mpole.
Uongo?
Yeah, kweli.
Haya.
Eh, eh.
Ndio tusiongee kwa nguvu maana kuna wengine watakuwa wanakasirika. Umekuja, umefika ndani.
Eh.
Ule baba, mimi kweli chakula unanipa. Unategemea hicho chakula mimi nikifanyie kazi gani kwenye mwili wangu?
Eh, kweli.
Kweli umenipa chakula nakula tena nashiba vizuri mno. Sababu sina kazi ya kufanya, kazi yangu ni kuosha vyombo na kudeki na kutandika kitanda ukija usiku ulale. Sina kazi nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo muda wote kitakachokuwa kinapita mimi ni mdomoni. Kitakachokuwa kinapita mimi ni mdomoni. Unategemea kile chakula kinaenda kuzani.
Eh, kinaongeza ash
Wewe ukija pale kitandani tu nimekushika umemaliza, ni bao lako moja umemaliza.
umelala.
Umelala. Ah, unategemea mimi chakula kinatokaje?
Eh, eh, eh.
Sio tunatafutana.
Eh, ugomvi huo.
Sio unatafuta usaidiwe.
Eh,
Ukisaidiwa unasema huyu kila kitu nampa, unanipa nini?
amekosa nini kwangu?
Amekosa nini kwangu? Amekosa nini kwangu kwa vipi? Ungekaa ukatulia nikuelekeze nilichokikosa mimi.
Eh.
Ndio vitu kama hivyo vinakera.
Mm.
Mnafuga tu vitambi vinakera.
Kona wewe sasa umekasirika.
Sio nimekasirika. Na pia kuzinduka kwa kina baba.
Huu ushauri unaenda kwa kina nani? Kina baba? Eh.
Pia kuzinduka vile kwamba ningemsaliti mume wangu sijui na mwanaume wa nje, nahisi pia nilikuwa siwezi.
Mm.
Yaani siwezi. Kwamba nilikuwa ninaridhika vile vile na mume wangu kwamba labda mume wangu anachoka ndo vile. Yaani kwamba kwa kiufupi namridhisha yeye.
Mm.
Kuridhika mimi ni ngumu.
Hapana.
Haya, je, umekurupuka kama vile ushashikwa sikio.
Mm.
Yule anakuridhisha mara mbili mara tatu.
Mm.
Huyo mumeo kwanza, alafu hata hawashtukage wanaume.
Mm.
Wewe unaona kabisa ukija usiku mimi naingia kitandani nalala ndio.
Mm.
Sikugusi. Kama nilikuwa gani nakugusa na kutesti, unamaliza yako na kusumbua, hutaki tena. Hustuke. Yaani kwamba wewe unafika mimi nimelala, sikuongeleshi A wala B.
Mm.
Hustuke. Kwamba mke wangu vipi?
Lazima ushtuke.
Sasa lazima ushtuke, yeye hashtuki.
I see.
Anaona kuna ile tabia unasema je, labda mke wangu kanizoea.
Uchovu wa kazi.
Kuna mazoea kwenye mambo haya.
Uchovu wa kazi. Eh, unajua wanasema ukikosa pesa, maisha magumu, unasumbuana na watu kazini kule, kwa unarudi akili imechoka kabisa yani.
Uchovu wa kazi. Unataka mimi nikuliwaze au nikufanyaje? Kuliwaza kwenye si ndio nikae karibu nimsaidie kusoma gazeti.
Ilikuwa takoka ile karibu sasa, umbembeleze, umweke akili sawa.
Sasa kila mtu ana hobi zake.
Eh,
Mimi napenda sinema zetu. Yeye anapenda kusoma gazeti.
eh.
Wewe unaona vinaendana hapo?
Wewe na shemeji mnapenda sinema zetu.
Mimi na shemeji tuna burudani kwa wote.
Ah, eh. Sasa turudi hapo ndani ya familia sasa, mpaka mwanaume anakuja kushtuka na mpaka ndoa yenu inakuja kuvunjika. Eh, alijuajuaje kwamba hapa kuna hili na hili linaendelea? Kwa sababu mlifanya siri na mlikuwa ni wawili na ndani ya nyumba mama anaumwa wakati huo.
Alostuka ni huyo mume wangu kwa sababu alitoka saa 12 akaenda kazini.
Mm. Mm.
Bahati mbaya siku hiyo akawa anajisikia vibaya.
Mm.
Sasa kwa sababu sisi akili zetu zishaangukia sehemu hii kwamba tunakunywa pombe, tunafanya mambo yetu.
Moja. Eh.
La kuna siku hatufanyi, la kuna siku hatunywi, lakini tunapika, tunakula mle ndani, tunafurahi.
Eh. Mnaenjoy.
Ehe.
Eh, eh.
Sasa mume wangu alienda kazini akajisikia vibaya.
Eh.
Akajihisi vibaya, bwana, siko poa. Ngoja nirudi nyumbani tu leo nikafanya nini? Nikapumzike.
Eh.
Ndo anakuja. Sasa mume wangu kuja kwake ujue alikuwa anaweza kaja na labda tuseme wanaita nini Uber.
Eh.
Kaja nao mpaka mlangoni, anaweza kaja na pikipiki. Kaja nao mpaka mlangoni. Siku nyingine usikii kaja na nini yani. Unamuona tu kagonga mlango.
Kimya kimya.
Sasa siku hiyo alikuja zake kwa sababu ni mchana, akafika sehemu akaona hapa, hebu ngoja nitembee, labda katika kutembea labda nitajisikia uwepesi. Ndo kaja.
Akaingia
Kuja nasikia vicheko huko ndani, vicheko. Unajua jamani, vicheko au sauti za kukaa na mtu wako unaompenda lazima ibadilike tu.
tofauti.
Lazima huwezi kuongea, lazima.
Unamchanganya mpaka na mmeo mwenyewe.
Huyu mwanamke wangu huyu mwingine. Akasema hapa nikipiga hodi nitakuwa sifaidi. Ndo akaingia ndani, akaingia ndani ukanikute mimi nina kanga moja.
Ngoja
Shemeji ana boxer.
wewe ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba, ndani ya nyumba yake, maana sio ndani ya nyumba.
Aisee.
Na vile vicheko na zile ngoja
Na wote wakati huo mmelewa.
tuna vitu vyetu mezani, yani kawaida yetu.
Mna enjoy maisha.
Sijui nikwambie nini, yani na ule baba hajawahi kustuka hata siku moja, sio ndio kila mtu na mawazo yake. Sijui ndio kwamba alikuwa ashajua tu kwamba mke wangu huyu haendi popote, ni hapa hapa dekio la mlangoni. Sijui alikuwa amehisi nini. Sijui alikuwa amehisi nini nani kwa kifupi. Kaingia sisi katukuta huyu hapa. Hajatukufumania kwamba ndio vile tunafanya. Ila jinsi ilivyokuwa tumekaa. Maana ni hapa, ni hapa. Mwenzako kakukalia, mwenzako umemwekea mguu, kikanga hichi hapa, hamna chupi, hamna sidiria.
We
Yeye kavaa kiboksa shemeji. Mzigo huu hapa.
hatari.
Wewe unaweza ukaisi, yani kama mtu mzima tu pupu umeingia inakuwaje? Hata mtoto mwenyewe miaka 10 akiingia kwa kuta vile anajua kuna kitu.
Kuna kitu kinaendelea hapa.
Hakutaka kuongea na sisi, huyo kaingia zake chumbani. Nyewe mnaweza mkakaa.
Amekasirika.
Hajaongea na sisi za saa hizi. Salama.
Pombe ipo kichwani.
Wewe lazima ikate. Why?
Au pombe likata ghafla.
Bora hata ningekuwa labda nimevaa dera hivi na ikavaa suruali, tumekaa mle tunakunywa. Unajua la pombe unaweza ukajibu kwamba mume wangu nilikuwa ninatumia lakini sikutaka ujue, nisamee. Sawa. Uchi. Maana tayari ni uchi, kanga hivi una sidiria una nini, si uchi.
Yeah, kweli.
Shemeji huyu hapa mzigo huu hapa, ana pensi. Sio uchi huu.
Huo uchi.
Unamjibuje? Ni heshima ile mdogo wangu uliozaliwa naye?
Hapana.
Sio kweli. Au mimi kimfano nimkute yeye na mdogo wangu wako vile wa kike. Ni heshima hiyo? Sio kweli.
Hapana.
Lazima alihisi kabisa kuna kitu. Na sio alihisi. Yeye aliona tu ngoja nifuate yangu, akaingia ndani.
Akaingia ndani chumbani kupumzika.
Na sisi tulivyokuwa wapumbavu. Na yule naye akaondoka na zile pombe, na mimi sasa nikawa yani unajua una haha. Unaona huyu ataniua atafanya nini? Ataniua atafanya nini? Mimi sikufukuzwa. Niliondoka mwenyewe.
Uliondoka mwenyewe?
Baba watu ongei. Sasa hizi salamu. Hela kula hiyo hapa. Wewe unakaa.
Hapana.
Sio kweli.
Na wakati huo mama mkwe bado hali yake sio nzuri.
Na wala hajamshirikisha. Wala hakuna mtu yote aliyomwambia.
Na mama mkwe mpaka leo hakujua kinachoendelea.
Mpaka kaingia kaburini maana alikufa. Hakuambiwa na mtu.
Hakujua kwa nini umeondoka pale nyumbani.
Yo. Kwanza aliniulizia sana, akaambiwa oh, si nimefiwa, nimeenda kijijini. Mara mama tuna mgogoro mimi na mke wangu. Yaani ameniulizia sana mpaka nakufa. Kwa sababu kwenye kuhusu kula na kumnywesha dawa, nimemnywesha sana dawa.
Ulikuwa unamjali sana.
Kwenye dawa nimempa sana.
Lengo si ulitaka asinzie.
Sasa unajua wewe nini?
Na wakati huo sasa shemeji yako tayari na yeye ameondoka ndani.
Hakuondoka.
Hakuondoka?
Yeye aliishi si kwao. Wanajua wenyewe walijibianaje. Lakini ngoja nikwambie, ni bora mtu akwambie kwa nini umefanya hivi?
Na ujitetee.
Kwa nini hivi na hivi? Yaani akawa labda amegomba, amefanya nini? Ili unajua pumzi na nini. Mtu haongei.
Unachanganyikiwa mwenyewe.
Wewe kitanda kimoja. So kweli. Kwamba kusema eti alikuwa na mapenzi na mimi nilikuwa kama usigeli hapo. So kweli.
Hatari. Na wakati huo tunaweza tukasema kwamba mpaka leo hii unawasiliana na shemeji au unawasiliana na mme wako bwana? Maana haya mambo unasema mtalaka atongozi, huwezi jua labda tayari msharudiana ndugu zangu.
Sikufichi kwa kweli. Maana nilivyoondoka pale ndo nimeondoka. Kwanza niliondoka nimeacha simu. Yaani unajua, ngoja nikwambie, hii kukurupuka unakuwa unakurupuka kwa pale. Unavyokusanya kusanya vile vitu vingine unaacha. Unaweza kujikuta umebeba mitandio miwili, umeacha madera.
Na ukajua hili ni dera, kumbe ni mtandio.
Kumbe ni mtandio. Kwamba mtandio na uacha pote mbali, ngoja nichukue dera. Unafika mbele unakuta huu ni mtandio sio dera.
Yaani hapo akili imeyumba kabisa.
Kwa hiyo katika kuchukua chukua hata simu yenyewe niliacha vitambulisho vyangu, nini, yani vitu vingi niliacha. Kwa sasa kama simu niliacha, unategemea mimi namba huyo mwanaume ananitafutaje?
Kwamba hukupata nafasi ya kurudi tena kwenye ule mji.
Sikurudi.
Wewe ndio ulikuwa unaogopa au ulipigwa stop hakuna kanyaga hapa?
Sijapigwa stop. Wala sijafukuzwa. Niliondoka mwenyewe. Na mume wangu nasikiaga mpaka leo wala hajaoa.
Na vipi sasa, hukuwahi kupata taarifa zozote kwamba labda anakutafuta, anakuhitaji? Unajua haya mambo bana.
Hapana. Hapana.
Hapana kivipi kwamba
Hajawahi kunitafuta wala kuniulizia.
unamaanisha hakuhitaji?
Sasa nihitaji wewe jiulize, mtu haongei. Kwamba kwa nini mwakuta hivi, kwa nini vihaongei? Kwa kifupi ile ni siri yake.
Na kidogo unaweza ukamalizia kwa kuwalinganisha mmeo na shemeji yako bana. Utofauti wao ulikuwa ni nini?
Shemeji alikuwa anaamsha sana. Kwanza kuna utofauti mkubwa.
Maana unajua kuna watazamaji wanashindwa kujua hizi amsha za shemeji zipo vipi, kwamba ni kweli alikuwa na mahaba ya dhati kwako wewe?
Kuna utofauti mkubwa. Sio kweli. Yule alikuwa na mababa ya dhati kwangu. Sema kwamba kwa sababu alikuwa hana ramani yoyote. Pa kuanzia palikuwa ni kwangu. Si ramani alikuwa hana. Na mimi ilifika sehemu nikawa nina shobo. Zile zilikuwa ni shobo. Kwa sababu huwezi kaa kila siku mnakunywa pombe, mnatafuta nini?
Na hela ya matumizi mnaoachiwa ndio mnaenda kununua pombe.
Alafu mimi hadi kumwomba mume wangu hela namuomba, si mume wangu ananipa.
Ila ulikuwa mwambie kwamba tunaenda kununua pombe.
Hiyo pombe kaja kuiona siku ile alivyonifumania hivi, unaelewa?
Sasa inakuwaje sasa hesabu ikipigwa familia pale kwamba leo mmetumia kiasi gani, hauoni kama ulikuwa unadanganya?
Hesabu ya familia?
Yaani ikija jioni anapiga hesabu kwamba leo mmetumia shilingi ngapi leo.
Hapana. Tena mume wangu alikuwa nikimwambia nina shida ananipa kwa sababu gani? Anajua mimi namlea mama yake. Kwa hiyo mimi nikimwambia bwana mume wangu mimi nina shida shilingi 50,000 na matatizo yangu binafsi. Anaweza akaja siku akaenda anamwangalia mama yake anakuta nimemvalisha kijora kipya. Nimemfunika kijitenge chake kipya. Nimemfunika kipande kipande nimevaa mimi, kwamba anajua huyu mwanamke anampenda sana mama yangu. Na ninahisi kitu hicho sana alikuwa anakipenda kwangu. Na ndio maana hata pale katika kunifumania, yani hisia zangu, katika hata vile kunifumania, hakuniambia niondoke, hakuniambia nifanye nini, kwa sababu alikuwa na haya. Hata kama angenifukuza angemlea mama, nani angemlea mama yake mle ndani?
Mawili.
Kwa hiyo kitu ambacho alikuwa ameshindwa kunifokea labda ni hicho, kwamba mwanamke nisimfokee, nikimfokea ataondoka, mama yangu ataishije, labda hivyo. Na kunifokea kweli, wala kuongea na mimi chochote. Ila kuhusu pesa sijui za kula pia alikuwa anaacha, nikaona mimi nitakuja kufa.
Na ila kuna marafiki wa karibu sana na mmeo. Vipi wewe kupata nafasi labda kumfuata rafiki uweze kuongea naye mawili matatu aweze kujua namna gani ya kukusaidia?
Alafu sasa ngoja nikwambie, kama ni rafiki mume wangu alikuwa nao kazini kwa mtaani, sio kweli.
Kwa kwamba alikuwa sio mtu wa watu.
Hata tena hata ukisema ule kufa kuzikwa, labda azikwe na majirani.
Kimya kimya.
Yaani hata ile kuuliza su labda mume wangu naenda hapa pana msiba, mimi ndo nimwambie.
Yeye hajui chochote.
Mume wangu naenda pale labda kuna harusi ya fulani, mimi ndo nimwambie. Hajui chochote. Yaani yeye ninavyokuambia kirudi ndo amerudi.
Kimya kimya.
Kitu ambacho kinaweza kikamtoa ni mpira, labda ule wa saa 4 saa 5 ndo utasikia anaenda mpirani.
Okay, tunapoelekea mwisho mwisho sasa, kuna watu wenye tabia kama hizi bwana. Najua wewe umejifunza kitu. Umejifunza kitu, si ndivyo?
Tena kikubwa.
Basi kuna bana wanaozidiwa, unajua vitu vingine ni kama bahati mbaya ile imetokea. Unajua kuna muda shetani anaweza akapita kati na ukashangaa kabisa, kwa nini mimi nimefanya hivi? Unaambia nini sasa? Unaambia neno gani la kuwashauri hawa wenye hii mipango, wenye hii michezo wanaoendelea nayo katika familia zao?
Yaani kwa kiufupi sio michezo mizuri. Kwa sababu gani?
Sio michezo mizuri.
Yaani kwa kiufupi ngoja nikwambie. Mume wako ana ndugu zake, sio wa kike sio wa kiume. Inatakiwa kuwa na mazoea ya kawaida. Acha mume, hata watu wa nje. Acha watu wa nje. Yaani kwa kiufupi ukishajua tayari umeolewa. Na hisi tu cha ndani kwako ni cha kwako mwenyewe. Unaridhishwa, uridhishwi, ni chako peke yako wewe na mume wako.
Mwenyewe.
Kwa sababu mpaka imefika sehemu amekuoa, amekuweka ndani, ilikuwaje? Ulikuwa uridhishwi. Sema kwa maisha sasa hivi kuna vitu fulani hivi kwamba ngoja tu niolewe, labda nitoe gundu. Au ngoja tu niolewe nionekane labda naishi na mume. Au ngoja tu niolewe kwa sababu huyu mwanaume ana nyumba, nipate pa kujihifadhi. Si ndio maana yake? Basi kama uliamua vile, fanya hivyo hivyo.
Kwamba uendelee kuvumilia hivyo hivyo.
Umeshaelewa? Vumilia hivyo hivyo kama vile ulivyosema bwana, kwani kwa sababu unaanzana naye nje, unajua kabisa mimi anitoshelezi, lakini umeamua muolewa naye, si ndio? Inabidi ufanye nini? Hivyo hivyo vumilie. Na kama unafanya yako yasijulikane, sio kwa ndani kama mimi nilivyokuwa nafanya. Sasa mimi nilikuwa nafanya ndani kwangu afu bila uoga.
Kwamba uvumilie hivyo hivyo na upambane hivyo hivyo.
Hivyo hivyo kama ulivyotaka. Kwa sababu ukishaweka tamaa ndio mwanzo wa kuharibu ndoa yako na maisha. Kwa sababu mimi nimevurugikiwa mpaka sasa hivi na maisha. Sina kazi maalum ya kufanya. Sijawahi kuambiwa na mwanaume nahitaji hata tusogee tuishi, maana sogea tuishi ile, hamna ndoa hamna nini ile. Sijawahi. Yaani kama vile nina gundu langu moja matata.
Na mwenyewe umegundua kabisa kwamba una gundu.
Kwa nini sigundue?
Na kati toka nimeachika sio na miaka mingapi mpaka leo.
Lakini si wanakuja?
Kutoka wapi?
Shemeji wanakuja bwana.
Wanaokuja waje, mtu anakuona unapita barabarani anasema ule dada anataka nimuone. Yaani akuone tu ulivyo.
Piga story nini? Oh.
Yaani akuone tu ulivyo, akuvue nguo akuone ulivyo. Wapo kibao.
Mashallah, unajua tena lazima vijana, unajua vijana kazi yao ndio hiyo bwana.
Wapo. Lakini bado nakaa nakumbuka nasema bora ule baba wa watu taira, maana ni taira. Bora ningekaa naye tu hivyo hivyo.
Ni taira kumbe.
Si taira. Sababu yani unachomwambia ndicho anachokifanya. Unajua kwa nini? Si nilikuwa namuita taira kwa sababu akija yeye ni ndani ndani na yeye akifanya hivi ni yeye. Yaani hata umwambie naomba hela sio naenda kuifanyia nini umepewa.
Amepewa.
Sasa sio uzombi nini huo?
Huyo ni mtu mzuri bwana. Huyo hataki mambo mengi.
Sasa hayo sio maisha.
Anakuondolea tamaa za nje. Aliamini kwamba akikunyima pesa utakosa vitu vingi.
Hivyo ulishawahi kuona mwanamke anatamani kupigwa? Au sio mwanamke, ushaonaga kuna mtu anatamani kupigwa?
Hapana.
Inafika unataka, yani unamchokonoa mtu hata ingalau upigwe au aongee. Haongei. Wa nini sasa? Unakaa na mume, kuna muda hata umefanya kitu, mume wako anakufokea, wewe bwana, wewe mambo gani hayo? Umefanya hapo, umefanyaje bwana? Sio hivyo, fanya hivi bwana, wewe vipi? Ile haongei. Yaani anavyokuja ndani anachokikuta ndicho anachokula. Anacho nini ndicho anachofanya. Huo ni utaira sasa. Lazima uonekane taira na mwanamke.
Okay, mtazamaji, sisi bwana hatuna la ziada bwana. Tulikuwa na dada yetu hapa leo na tukio lake kubwa ambalo limemtokea katika familia yake. Mpaka leo bwana wameachana bwana. Tutaendelea kufuatilia na kujuza nini kinachoendelea, na kweli ameamua kuishi single. Sisi tutakujuza bwana. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.